Ule utata wa nani ni nani Tanzania, ni nani anafanya nini, nani ana ukubwa gani, nadhani yawezekana ukafika mwisho kwa sasa kutokana na nafasi kubwa ambayo imejitokeza ama nafasi kubwa ambayo imeonekana kwa sasa. Wasanii wa Tanzania ambao wamekuwa ama wamewahi kuwa nominated katika tuzo tofauti tofauti wametolewa rasmi na hiyo orodha imeonekana. Sasa hapa, hebu tizama ni nani msanii wako ambaye ameng'aa katika orodha hii na nani ambaye amefanikiwa kuibuka kidedea katika orodha hii. Ni msanii wako kati ya hao utakaowataja. Je, msanii wako alikuwa ni mshiriki ama alikuwa ni mshindani na akaondoka na hiyo tuzo? Maana kuwa nominated ni heshima, lakini kurudi na tuzo nyumbani ni heshima kubwa zaidi. Sasa Charts Tanzania wametusaidia kutujibia swali hilo, ambapo wamekuja na orodha inayoeleza wazi kabisa. Kwanza walianza kwa kuorodhesha wasanii wa Tanzania waliowahi kuwania ama kushinda tuzo za BET, ambapo namba moja ni Diamond Platnumz katika msanii bora wa mwaka 2014 alikuwa nominated lakini hakushinda. Diamond Platnumz pia amekuwa nominated na BET International Act mwaka 2016, kwamba tena msanii bora tena wa kimataifa mwaka 2016 hakushinda. Rayvanny namba tatu ndiye msanii ambaye pia amekuwa nominated akiwa katika kipengele cha International Viewers Choice Awards mwaka 2017 na akashinda, na ndo msanii pekee Tanzania mwenye BET Awards. Wakati pia Diamond Platnumz akaja karudi tena mwaka 2021 katika kipengele cha International Act 2021 ambako pia alishiriki, amekuwa nominated lakini hakufanikiwa kupata. So kwa lugha nyepesi, kwa BET Awards ndani ya Tanzania, msanii pekee ambaye yuko nayo na anayo basi ni bwana Rayvanny Vanny Boy ambaye kwa namna moja ama nyingine ameiwakilisha vema zaidi Tanzania toka 2017. Hakuna msanii yeyote ambaye amewahi kuwa na BET Awards. Lakini si tuzo pekee ambayo ina nguvu ukiachana na BET Awards, bado pia kuna tuzo nyingine ambayo ina ukubwa wa kujitosheleza tu na ni moja kati ya tuzo ambazo zina heshima kubwa sana, ni ya MTV EMA. Hizi ni tuzo kubwa kabisa zinatolewa katika mataifa tofauti tofauti. Sasa wasanii wa Tanzania waliowahi kuwania ama kushinda tuzo za MTV EMA, namba moja ni Diamond Platnumz kama Best African Act 2015 na alishinda. Lakini pia Diamond Platnumz akarudi tena kama Best Worldwide African and India 2025, 2015 alishinda pia mwaka 2015. Alikiba kama Best African Act mwaka 2016 alishinda. Harmonize kama Best African Act mwaka 2016, I mean mwaka 2019 alikuwa nominated lakini hakushinda. Diamond Platnumz kama Best African Act mwaka 2021 alikuwa nominated, hakushinda. Zuchu alikuwa nominated mwaka 2022 kama Best African Act lakini hakushinda, na Diamond Platnumz kama Best African Act mwaka 2023 ndo amechaguliwa pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kwenda BET, I mean kwenda MTV EMA. So kwa Tanzania watu ambao wanamiliki tuzo hizi ni Diamond Platnumz peke yake pamoja na Alikiba, yani ni Diamond Platnumz na Alikiba. Harmonize, Rayvanny, Zuchu wamewahi kuwa nominated lakini hawakufanikiwa kushinda. No, Rayvanny hajawahi kuwa nominated MTV EMA. So hii ni moja kati ya habari ambazo zinaweza kuwa na mafanikio makubwa sana kwa wasanii hawa. Nini maoni yako? Acha comment hapo, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.